Moja kwa moja kutoka katika studio zetu za Washington DC, yupo Abu Shatir. Hii ni Swahili Villa Online TV inaungana moja kwa moja na David Djumbe ambaye yuko katika jiji la Mwanza. Anayezungumza naye ni Dr. Patrick Gula kutoka Columbia, South Carolina. Karibu sana Djumbe katika kipindi chetu cha leo.
Asante sana, asante sana Patrick. Habari za huko US?
Habari za huku Columbia, South Carolina na pamoja Washington DC ni nzuri tu. Katika siku ya leo nafikiri kama tulivyozungumza hapo kabla tujaenda hewani, ulisema kwamba mko katika kanda ya wapi? Ni kanda ya Mwanza au kanda ya Ziwa?
Tuko kwenye kanda inayofahamika kama kanda ya Victoria. Kanda ya Victoria ni kanda ambayo inajumuisha mikoa mitatu, yani mkoa wa Mwanza, mkoa wa Geita pamoja na mkoa wa Kagera. Kwa hiyo kwenye raundi hii kama unavyofahamu tunafanya uzinduzi wa kampeni kwenye kanda zetu 10. Kwa hiyo kila kanda tunakwenda makao makuu ya kanda, tunafanya mkutano mmoja, alafu siku inayofuata tunaenda kanda nyingine. Kwa hiyo kwa leo tuko kanda ya Victoria na tumekuwa na mkutano mzuri hapa Mwanza ambapo ndio makao makuu ya kanda ya Victoria.
Sasa tumeona picha kadhaa pamoja na video zinatokea katika jiji la Mwanza kama ulivyozungumzia hapo katika kanda ya Victoria. Hebu tuambie mwamko na msisimuko wa Watanzania wapenzi na wanachama wa Chadema na Watanzania kwa ujumla. Hebu tupe tu kwa kifupi ilikuwa kwa vipi hapo siku hiyo leo?
Patrick, niseme kwamba tangu tumeanza kampeni hizi rasmi ambapo tulianza tarehe 28 pale Mbagala na baadaye tukaenda Kawe tarehe 29 na tarehe 30 tulikuwa pale Segerea. Kwa Dar es Salaam tuliweza kufanya mikutano ya uzinduzi mitatu. Lakini jana tulikuwa Arusha ambapo ni kanda ya kaskazini, ambapo tulifanya mkutano pale Arusha, na mkutano huo mliona ulivyokuwa mkubwa na mapokezi yake yalivyokuwa makubwa pia. Sasa leo tuliingia hapa jiji la Mwanza, na kwa kweli niseme tulichokiona Mwanza ni kitu ambacho hatujawahi kukiona kwenye mazingira mengine yoyote.
Nizungumzia kwamba mapokezi yamekuwa ni makubwa sana tokea katika jiji la Arusha hapo jana na leo mko hapo Mwanza. Unaweza kutuambia nini, ni kitu gani hasa kinachowavutia hawa Watanzania Arusha na Mwanza? Hebu tuambie tu kwa kidogo, ni nini hasa mwamko wao hapo Mwanza na Arusha?
Cha kwanza ambacho ninaamini kabisa kinatuvutia sana, kwanza ni mgombea wetu. Kama ambavyo unafahamu, Mheshimiwa Tundu Lissu amekuwa ni kivutio kikubwa sana kwenye siasa za Tanzania, na baada ya kurejea nchini amefanya siasa za upinzani zipate nguvu mpya na sura mpya kabisa ambayo tulikuwa hatuna katika kipindi cha miaka kadhaa iliyopita. Kwa hiyo la kwanza ni mgombea wetu na namna ambavyo watu wanamkubali. Lakini la pili ni sera bora kabisa za Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambazo zilizinduliwa kwenye mkutano wa Kawe. Mkutano wa Mbagala, chama kiliamua kuahirisha kuzindua sera za chama kwa sababu walitaka kutumia mkutano huo kuzungumzia hali halisi inayoendelea ya kuwaengua wagombea wetu wa Chadema katika ngazi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na majimboni, yani wabunge na madiwani. Lakini tarehe ile ya 29 ambapo tulikuwa na mkutano Kawe, Chadema ilizindua sera zake na Mheshimiwa Tundu Lissu alizungumza sera za Chadema kwa undani na yale ambayo yeye ameyaweka wazi kwamba atayatekeleza kama akishachaguliwa kuwa rais wa nchi hii. Tangu siku hiyo imekuwa ni gumzo katika kona zote za nchi hii kwamba sera na mikakati na mipango iliyopo ya Chadema kupitia kwa mgombea walio nayo sasa hivi Mheshimiwa Tundu Lissu ni sera bora ambazo hazijawahi kusikika katika siasa za nchi hii. Kwa hiyo hiyo pia ni sababu nyingine ya pili inayoongeza mwamko mkubwa, na ndio maana ulishuhudia ule umati mkubwa sana Arusha na leo huu wa Mwanza.
Sasa David Djumbe, umezungumzia sera, mikakati na mipango bora ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hebu tuambie tu ni sera gani mbili ambazo wewe unadhani ambazo zinawavutia sana Watanzania katika kona zote za Tanzania kuanzia Arusha hapo mpaka Mwanza mlikuwa hapo siku hiyo leo?
Kwanza mimi nianze na swala la elimu. Swala la elimu ndio swala ambalo nafikiri ni zito sana. Mheshimiwa Tundu Lissu wakati anatoa sera kuhusu elimu alifafanua kwamba Watanzania wengi wamekuwa wakipitia kwenye shule na vyuo kwa ajili ya kutafuta kufaulu mitihani, lakini sio kupata maarifa. Kwa hiyo sera ya Chadema inasema kwamba itatengeneza mfumo bora wa elimu utakaowapa maarifa wanafunzi wanaopita katika vyuo vyetu na shule zetu, ili wanapotoka waweze kuwa na uwezo wa kutatua changamoto za maisha wanaoenda kukumbana nayo, na sio watoke na vyeti walivyofaulu lakini hawawezi kutatua changamoto au kucompete, kushindana katika soko la ajira la dunia hii. Ndio maana unaona tukienda nchi nje ya nchi, hata majirani zetu hapa Kenya wanaonekana wako juu zaidi kuliko Watanzania. Hii ni kutokana na sera na mfumo wetu wa elimu unaotafuta kufaulu badala ya kupata maarifa. Hilo ni nitoe kama la kwanza. Lakini la pili nizungumzie uchumi. Uchumi wetu umedorora sana. Wafanyabiashara wetu wanalia sana. Sera ya Chadema inasema kwanza kuna utitiri mkubwa sana wa kodi unaoumiza wafanyabiashara, unaokatisha tamaa wawekezaji wapya. Kwa hiyo sera ya Chadema ambayo ni kati ya zile zinazovutia sana ni hii inayowagusa wafanyabiashara na wawekezaji wa nchi hii, kwamba kodi, utitiri wa kodi utapunguzwa, ikiwezekana ibaki kodi moja tu ambayo mfanyabiashara akilipa anakuwa hana usumbufu mwingine wowote na anakuwa na uhakika wa kufanya biashara zake bila usumbufu wowote. Hiyo ni sera nyingine ya pili ambayo imekuwa na mvuto mkubwa sana. Lakini niongeze pia sera ya afya. Mheshimiwa Tundu Lissu pamoja na chama kimesema kwamba tukiingia madarakani Watanzania wote kwa mara ya kwanza watakuwa na bima ya afya, na itakuwa bima tu kwa maana ya jina. Unakuwa na bima ambayo ukienda hospitalini unaambiwa ugonjwa huu unatibiwa, huu huwezi kutibiwa. Ni bima ambayo itawezesha Mtanzania kupata tiba ya ugonjwa wowote utakaomkuta katika maisha yake.
Sasa David Djumbe, umegusia kwamba sera ya elimu, uchumi na afya. Kwa sababu hatuna muda mrefu sana katika kipindi hiki siku ya leo, hebu turudi tu katika elimu pale. Sasa unatuambia kwamba kama Chadema wakiingia madarakani, mfumo wote wa elimu ya Tanzania utabadilishwa ili tuwe na taasisi imara na wanafunzi ambao wanatoka vyuoni waweze kufanya kazi vizuri katika taasisi hizo.
Hakika kabisa kabisa kabisa. Bahati nzuri mimi mwenyewe nimekuwa mwanaharakati kwenye mifumo ya elimu nikiwa chuo kikuu, na nilijaribu kuona namna gani mfumo wetu unakuwa imara. Anachokizungumza Mheshimiwa Tundu Lissu na kile ambacho kiko kwenye sera zetu ni wazi kwamba kinaenda kufumua mfumo mzima wa elimu uliopo ili kutengeneza mfumo ambao unatoa sasa maarifa kwa watu wetu wanaokuwa mashuleni kuliko mfumo unaotoa vyeti vya kufaulu.
Sasa David Djumbe, hebu tugusie tu kwa haraka haraka uchumi na afya. Unataka tena kutuambia kwamba sera zetu za uchumi na sera ya afya Tanzania, kama Chadema wakishinda uchaguzi wa mwaka huu, zitafumuliwa vile vile?
Upande wa afya nafikiri kutakuwa na marekebisho makubwa makubwa. Inawezekana tusifumue, lakini mambo ambayo yanaenda kufanywa na Chadema ni kwenda kuboresha ule mfumo. Cha kwanza ni kuhakikisha kila Mtanzania ana uhaki ya kupata matibabu pale anapokuwa anaumwa bila kujali ana shilingi mfukoni au hana. Hilo ndio ambalo jambo kubwa sana ambalo Watanzania wamekuwa wakiumia sana, Watanzania wamekuwa wakiteseka sana pale ambapo wanapata magonjwa. Kumbuka, magonjwa hayaji kwenye mwili wa binadamu kwa kupenda, yanakuja kwa bahati mbaya, yanakuja bila hata kutegemea. Kwa hiyo Mtanzania akiandaliwa mazingira ya uhakika wa tiba kwa ugonjwa wowote utakaojitokeza, hiyo ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo lazima sera ya afya ikafumuliwe kwa kiasi kikubwa, ifanyiwe maboresho. Upande wa uchumi ni kama alivyoeleza Mheshimiwa Rais, chombo chetu cha ukusanyaji wa kodi yani TRA imekuwa na makodi yasiyoeleweka. Wafanyabiashara wameshindwa wengine kuendelea kuwekeza kwenye nchi hii kwa sababu ya kodi ambazo zinabadilika. Lakini pia kumekuwa na sera zinazoingiliwa na mifumo ya dola kwa wafanyabiashara. Kwa mfano sasa hivi kuna kitu kinaitwa agency notes, ambapo TRA ikiona inataka kuchukua hela kwa mfanyabiashara yeyote inapeleka agency note benki. Mfanyabiashara akiingiza hela, hela inakatwa inapelekwa TRA bila ridhaa ya mfanyabiashara. Sasa haya ni mambo yanayowarudisha nyuma sana wawekezaji na wafanyabiashara. Ukiwarudisha nyuma wawekezaji na wafanyabiashara, manake unafanya ajira nchi hii zisikue, zidumae. Unapofanya ajira zidumae, manake uchumi wa nchi unadorora. Kwa hiyo ni lazima mfumo wetu wa uchumi ukafunuliwe, utengenezwe upya, uendane na mahitaji ya soko huria la dunia.
Sasa David Djumbe, tulivyokuwa tukiangalia picha na video kadhaa katika mitandao ya jamii zilikuwa zinaonyesha Watanzania wamehamasika sana katika mikusanyiko au mikutano yenu hapo Arusha vile vile na leo hapo Mwanza, tuliwaona wakikimbia barabarani. Hebu tuambie, unawaambia nini wananchi wa Shinyanga ambao nafikiri kama sijakosea, nafikiri mnakoelekea kesho huko, unawaambia nini wananchi wa Shinyanga katika mkutano wenu wa kesho?
Kwa kifupi kabisa, nawaambia wananchi wa Shinyanga wakae mkao wa kula, sio mkao wa kula wali, lakini ni mkao wa kupokea sera bora kabisa za Chadema ambazo imekuwa ni mwendelezo tangu kampeni hizi zimezinduliwa. Ninachowaomba ni kwamba wajitokeze kwa wingi, wajitokeze kwa wingi kuja kumlaki Mheshimiwa Rais ajaye, waje wasikilize sera. Na mheshimiwa kwa bahati nzuri sana amekuwa ni mtu ambaye anakwenda anazungumza kila eneo kulingana na mazingira ya eneo husika na kutokana na changamoto za eneo husika. Kwa hiyo yalizungumzwa leo Mwanza ni kwa mazingira ya Mwanza. Kesho watu wa Shinyanga watakula chakula kinachoendana na mazingira yao ya Shinyanga. Kwa hiyo nawakaribisha sana kesho wahudhurie mkutano huo kwa wingi.
Sasa David Djumbe, katika historia ya Tanzania, hili ni swali langu la mwisho, ni kwamba mkoa wa Shinyanga hapo Mwadui umejulikana kwa uchimbaji wa almasi na almasi duniani. Tanzania imekuwa iko katika wauzaji au uchimbaji wa almasi kwa muda mrefu sana. Unafikiria nini mheshimiwa anaweza kuzungumzia almasi na Tanzania na umaskini kesho?
Kama mnavyomfahamu Mheshimiwa Tundu Lissu amekuwa ni mwanaharakati namba moja nchi hii wa kupigania haki au ule uhalisia wa uwekezaji na kile kipato kinachohitajika kupatikana kutoka kwa wachimbaji au wawekezaji wa madini katika nchi yetu. Amekuwa ni mtu namba moja katika nchi hii aliyepigania maslahi ya nchi kupitia uwekezaji wa sekta ya madini. Na kwa kuwa Shinyanga umezungumza, umetolea mfano wa Mwadui ambao ndio nafikiri mgodi namba moja maarufu kwa nchi hii tangu uhuru. Lakini historia yake nafikiri unafahamu kwamba walikuja huyo mtu anaitwa Williamson alikwenda Shinyanga Mwadui akakuta wazee wanacheza bao kwa kutumia almasi, akaenda akawaletea gololi za plastiki na akaanza kubadilisha na almasi, na ndivyo baadaye akaamua kuwekeza kuwa kuna mgodi wa almasi. Mambo haya inawezekana hayafanyiki kwa sura ile ile kama ya Williamson alivyofanya, lakini miradi yetu mikubwa ya madini nchi hii imekuwa ni miradi ambayo haiwanufaishi wa Tanzania, inawanufaisha wawekezaji na watu walioingia mikataba hiyo ambao ni wazawa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo Lissu ni Mtanzania ambaye kwa zaidi ya miaka 20 amekuwa akipigania sekta ya madini na manufaa na maslahi ya madini yetu kwa taifa letu. Ninaamini kabisa Kesho atazungumzia swala la madini na atazungumzia maslahi mapana ya Tanzania kwenye sekta ya madini na namna ambavyo ataweza kuisimamia rais wa nchi hii ili nchi yetu iweze kunufaika, maendeleo ya nchi yetu yaweze kufanana na utajiri wa asili tulionao kwenye ardhi yetu.
Asante sana David Djumbe, moja kwa moja kutoka katika jiji la Mwanza, na anayezungumza naye ni Dr. Patrick Nigula kutoka hapa Columbia, South Carolina, na katika mitambo yetu studio pale Washington DC tunaye Abdul Shatir. Asante sana David Djumbe kwa kuungana nasi siku hii ya leo.
Nakushukuru sana Dr. Patrick pamoja na Abu wote katika kunipa nafasi tena leo ya kushiriki kipindi pamoja na nyinyi. Asanteni sana.
Asante sana.